Jambo hili lina madhara makubwa sana. Madhara ya aina ya kwanza, tuache kidini, katika upande wa kimwili, mwanamke yeyote ambaye anafanyiwa kitendo hichi na ikafikia mahala kukizoea, basi kukiacha kitendo hichi inakuwa ni ngumu. Na mwanamume yeyote ambaye anayefanyiwa tendo hili inafikia mahala anazoea, na inapofikia mahala amezoea, lazima itakuwa anatafuta watu awalipe ili afanyiwe kitendo hicho. Kwa sababu gani? Tayari ameshajenga yale mazoea na yameingia katika mwili wake. Lakini madhara ya aina ya pili, mwili wake unakuwa unabeba hisia kama za kike. Ukimwangalia kuzungumza kwake, ukimwangalia kutembea kwake, ni mtu ambaye wamuona wazi huyu ni mwanamke, lakini tofauti ni vile kwamba ni mwanamume tu kaumbwa na Allah jalla fi'ala. Wakati mmoja tulikuwa tumekwenda kwenye mashindano ya Qur'an nikiwa bado ni mwanafunzi. Wakati ikiwa tunasubiri yale mashindano ya Qur'ani kuanza, sehemu za Lamu kule, maana ukitaja Lamu watu wanajua mambo haya yamejaa sana. Akatokea kijana mmoja hivi kavaa kikoi, alafu amevaa fulana juu ama shati. Wakati anakuja, wallahi wa billahi, na nimefunga shekhe, mwendo wake anavyokuja, muonekano wake anavyoonekana, yani wajua wazi huyu mtoto sio riziki. Ninaposema mtoto sio riziki, maana yake huyu ni mtoto wa kiume tayari amekwisha haribika. Wakati anakaribia, wallahi amepaka wanja, amenyoa hizi nyusi, alafu amepaka wanja ule mwembamba, tuelewana vizuri eh? Alafu amepaka na kwenye macho namna hii ule wanja, alafu jinsi anavyotembea Sheikh, viungo vyote vimelegea, mkono watupwa hivi. Sasa mimi ikawa pale nina shekhe wangu ambaye ni mtu wa kule kule, nikamwambia shekhe, afwan, huku mbele naona kuna kama balaa linakuja hivi. Huyu mtu shekhe ni mwanamume au ni mwanamke? Wallahi nimefunga shekhe. Akasema yule ni polisi. Nikamwambia samahani shekhe, polisi gani anatembea namna hii? Akaniambia hapana, kwa lugha ya kwetu huku tukisema polisi maana yake yule nshoga. Subhana al-Malik al-Quddus. Unaona sasa matatizo, muonekano wake, haia, kutembea kwake tayari amekwisha legea. Na kinachomlegeza ni nini? Nyi mnajua, haina haja ni mwage mtama kwenye njiwa wengi. Yale maji kwa mwanamke ni virutubisho kwake kama hatobeba ujauzito, lakini maji yale yanapoingia kwa mwanamume yanamfanyaje? Yanamlegeza tu shekhe. Ni madhara hayo shekhe ambayo yapo. Lakini leo maal asafi shadid, kuna baadhi ya watu wanaunga mkono masala kama haya ya ushoga. Hebu jaalia, Mungu atuepushe inshallah. Ni mtoto wako ambaye ni wa pekee wa kiume, unategemea umezaa mtoto huyo mmoja, wakati Mwenyezi Mungu amekuja kuchukua nguvu zako zote, unatarajia matarajio makubwa kwa mtoto wako kama yule, aje afanye kazi, akutunze, akulishe, akuvishe. Hali ni kama hii sasa, mtoto yule anakuja kugeuzwa, anakuwa shoga. Ni hasara kubwa iliyoje!